Danger, mimi nakwambia vitu maki ni hatari. Mimi Kolo Mboka mwenyekiti mwenyewe. Angalia maraba, tuko mutere, tuko mutere hapa, tuko mutere shi peke kabisa, tuko mutere, tuko mutere hapa kabisa. Che munaona kabisa mie huyu niko déjà sur place, masasi kunalilia ngambo za Kibumba na mie niko hapa mu centre ya Kibumba. Angalia kisi huko kote ya kukwete na batu muko mnaona nyie peke gisi mambo iko mbaya sana huku, akukwete na batu, batu washakimbia kimbia. Yani tunatembea tembea kidogo tuangalie kama tunaweza kuwaonesha gisi mambo iko. Donc batu abakwake tena, balisha kimbia kimbia, bamwa balienda Goma, wengine balienda wapi. Unaona, ona batu bale badogo, unaona badogo bale mefasi ingine yote ya kuwake tena batu kabisa, balisha kimbia kimbia, ona mamilima yote baliachaacha. Donc ni kusema
Yes, wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka. Kama vile munavyosikia mara moja, nimepanda kabisa katika uwanja wa mikrofoni yetu ya pili hapa kabisa. Hapa kabisa ni mimi wako wakufa na kuzikana Kolomboka. Kama vile mnavyosikia, tulikuwa kwenye terrain, kama vile mnavyoona mambo ilikuwa ni matata kabisa, masasi mabale kabisa ni mengi sana katika uwanja wa mapambano huko kabisa. Na malheureusement Peter Chirimwami ambaye tulikuwa naye jana na leo ametoweka kabisa, amekufa rasmi kwa hospitali ya Ndolo huko ngambo za Kinshasa huko ambapo kabisa inaonekana mwili yake imelazwa kabisa mahali paraha. Na FARDC eloko ya makasi inasema ya kwamba itafanya revanche totale kwa hii maiti ya Peter Chirimwami kabisa. Aha, ni hatari kabisa, ni hatari kabisa. Peter Chirimwami hayupo tena duniani, ametoweka kabisa, ametoweka, ametoweka rasmi kabisa katika saa ya saa 12:30 ni hapa kabisa ametoweka kabisa rasmi. Na kama vile tangazo ya gouvernement inasema ya kwamba watafanya revanche kamili kuhusu hii maiti ya Peter Chirimwami ambaye amekufa kwa kupigwa risasi kwenye litako ambayo ilikuwa kabisa hapa kwenye litako ndio alipata risasi, lakini mwili yake haikuweza kuresiste, haikuweza kuresiste kabisa, na hapa kabisa inakuwa ni shida tena, ni shida. Na hapa imeonekana kabisa ametoweka rasmi saa 12:30 amekuwa amekufa kwenye hospitali ya huko Kinshasa. Na hapa kabisa tunatoa pole sana kwa jamaa iliyokumbwa na msiba. Jamaa iliyokumbwa na msiba tunasema pole kabisa, pole kabisa, pole tena sana, tena sana. Mimi nakwambia kabisa katika siku ya leo Goma kumeshinda wasiwasi mkubwa sana kuona gouverneur amepata masasi na kuona kabisa watu wote wamejaa mwangaiko, maana unajua kama hapa M23 imekuwa kabisa ikipigana karibu sana na ville de Goma, hapa fasi banaita Sake na ngambo za Nzolo na hapa Shasha wamepigana kabisa kiasi kikubwa, na unaona kama mambo iko matata matata kabisa zaidi sana hapa Mubambiro njo kwenye Peter Chirimwami alipatia lisasi hapa mwa hii place ya Mubambiro, na mambo inakuwa kabisa ni mazito sana, mazito, na alikufa kabisa kiasi kikubwa. Tangu jana ndio walimpiga risasi, lakini leo Balipata kumpandisha Kinshasa, wakafanya soin yote inayowezekana, lakini basi wakati yako ikifika inakuwa imefika. Na waaskari wengine wanasema ya kwamba mbele ya kufe aliacha na laga waaskari wote, anawaambia ya kwamba eya koya eya tokokufa ngana kokufa na défense, ngana kokufa te awa na bureau na ngai na kokufa na défense. Ndio vile alisema siwezi kufia hapa mu bureau yangu. Alikuwa iko anabaambia réalité, anambia siwezi kufia hapa mu bureau yangu, mie ndakufia kule ku mapambano. Lawrence Kanyuka wa M23 au ni porte-parole wa M23 anacheka, anasema ya kwamba alikuwa anakamata selfie kuvita. Ase Peter Chirimwami alikuwa anakamata maselfie kuvita yenye ataonesha Kinshasa, banampiga lisasi iko nakamata selfie. Njo vile anaandika, anasema aseme selfie inamfikia kifo. Njo vile anasema. Tunawaambia kama axe Kibumba iko attaquée kabisa na ilianza kuwa attaquée leo na 12 na mpaka hivi tuko tunaongea, adui anaendelea kupiga masasi ya nguvu sana katika milima ya Kibumba huko na Nzolu kule ngambo ya Chanja, njo kwenye biko banapigania, njo kwenye biko banapigania. Kama vile mnavyoona, nukta zetu za habari ya leo inasema ukweli Goma leo, Peter Chirimwami RIP, Kongo ni yetu. Ukweli Goma leo, ukweli Goma leo, Peter Chirimwami hayupo tena. Ndio maana ya RIP, hayupo tena. Kongo ni yetu. Na hii habari ya Peter Chirimwami njo tutasemea ko zaidi sana, tuangalie eske biko aye. Anasema hivi, hii ni wazalendo ambao wametuandikia: mise en point sur l'attaque de certaines collines de Sake et Kimoka par l'ennemi. SADC, VDP et beaucoup de la FARDC sont toujours à Sake et ses environs. Les terroristes du M23 ne sont pas à Sake non plus, sinon il aurait déjà fait une vidéo de publicité comme toujours. Le gouverneur Chirimwami lui-même est sur la ligne de défense pour se rassurer que la ville de Goma est protégée, contrairement à l'instant circulant sur les réseaux sociaux stipulant que les gouverneurs et son équipe ont déjà pris fuite vers Beni. C'est faux. Hii ilikuwa ni barua ya jana ambayo ilikuwa imetolewa wakati ambapo aliona hii barua Chirimwami, banasema kwamba alishakimbilia Beni. Anasema hapana, mimi siyakimbilia Beni, niko ku ligne de front. Na wakati alienda ku ligne de front njo kwenye alikutania na hii problème, alikutania na hii problème njo bakampiga lisasi kule ku ligne de front. Binakuwaka, hii ni vita, ni vita ile njo inaonyesha kama batu biko muvita, inaonyesha kama batu kabisa biko muvita. Et aussi unapasha kufa sa mwanaume, usikufe sa mwanamke, hapana kabisa. Jana vitu vilikuwa matata, mimi nakwambia vitu vilikuwa nguvu tena sana. Vitu vilikuwa nguvu kabisa, masasi ilikuwa ya mingi sana, tena ya mingi sana. Mais bandugu yetu bana réussir kumpiga kabisa adui na kumchoma kabisa mzuri sana. Banakufa ba mingi sana, ba mingi sana, mimi nawaambia, bengine migulu inakatika ya mingi sana. Lakini Peter Chirimwami na alienda mwavyo kabisa, anaenda kabisa.
Na ma antiballes, ma micro, ma chargeur, ma nini, banakamata bya mingi sana ye baba we. M23 nao banaibomola mo kabisa sana, haiko blague kabisa. Combat ilikuwa combat, bali ilikuwa combat kabisa mwa ya nguvu sana. Juu jana hata na mimi nitabipitia mo. Mimi nakwambia mambo iko matata huku. Mambo iko matata kabisa ndugu zangu, musizani kama ni blague, haiko blague, haiko blague. Vita hii tuko ndani, na hii vita haina baba na haina mama, haina ndugu na haina rafiki. Maanake ni kusema ukuwe nani, ukuwe chef, ukuwe kufa utakufa. Sasa tuliambiaka Chirimwami, tunamwambia wane acha bazalendo bapigane. Sasa balianza attaquer Masisi centre. Chirimwami anakia anatombokea bazalendo anawaambia no, amungi pasha, amungi pasha, amungi pasha pigana na bale batu. Bazalendo bakamwambia mutu ache shi tupigane. Na jana tena bazalendo walimwambia mtu ache tupigane, tuache tupigane kabisa, turudishe adui mbali. Chirimwami akasema no, il faut tu tumuattaquer, tufanye défense hapa, basivuke hapa Mubambiro. Donc Goma ikuwe isingia mwata vita kabisa, tujikaze sana. Njo banampiga sasa masasi na anakufa, anaenda. Basi pole sana, makao mazuri, makao pa milele ni kwetu shie bote. Ni kwetu shie bote tutakufa. Peter Chirimwami amefariki tayari kabisa, amekuwa kabisa akiwa mufu kwa muda huu kabisa, gouvernement imeisha kutangaza. Des affrontements entre la force armée de la République démocratique du Congo, FARDC, et les rebelles du M23 soutenus par le Rwanda se poursuivent ce vendredi 24 janvier sur des différents fronts autour de la ville de Goma, Nord Kivu, notamment sur l'axe Kibumba au territoire de Nyiragongo et sur l'axe Sake dans les Masisi. Selon certaines sources, l'armée congolaise et ses alliés tentent de repousser les rebelles qui sont dans la cité de Sake et de concentrer leur avancée vers la zone de Kibumba. Depuis 8 heures locales, des témoins affirmaient entendre des détonations d'armes lourdes et légères, notamment sur l'axe Sake, territoire de Masisi, et sur l'axe Kanyamahoro, Kibumba, au territoire de Nyiragongo. Ces détonations qui continuaient sur ces axes exerçaient la panique dans la ville de Goma. Samahani ndugu zangu, ni kusema depuis asubuhi ya leo njo kabisa mambo iliharibika mu axe mbili, axe ya Masisi na axe ya Nyiragongo. Njo kwenye kabisa masasi ilisikilikana hapa Nyiragongo sana, hapa Kibumba, na kabisa hata shi hapa wenye tulikuwa hapa kwetu Goma tunaendelea kusikia masasi ya mingi sana inapunguka hapa ma 18h30 njo inapunguka. Donc ni kusema banaendelea kabisa kupigana hapa mu axe ya Kibumba mu Nyiragongo leo vendredi le 24, ba jeunes wazalendo et FARDC se démenant pour corriger les maudits rwandais. Banaendelea kabisa kujikaza, waangalie kama wanaweza kukimbiza wale walainiwa. Des jeunes résistants wazalendo et FARDC font face à l'armée terroriste rwandaise.
M23 d'une certaine Paul Kagame depuis hier, hein, jeudi jusqu'à cet après-midi de ce vendredi 24 janvier sur l'axe Kibumba en territoire de Nyiragongo. Après leur échec à l'ouest de la ville de Goma, où plusieurs éléments M23 ont été neutralisés, ces mêmes sanguinaires cherchaient à déstabiliser le côté nord de Goma, mais sans succès. Des détonations d'armes lourdes et légères continuaient à se faire entendre jusqu'à cet après-midi vers quelques quartiers de Goma. L'ennemi est contenu et il n'a pas la force. Aha, nasikia gisi banasema hapa, banakwambia kama depuis mchana yote masasi lilale nalia kabisa, ya mingi sana, ya mingi tena, ya mingi sana, ya mingi kabisa, ililala inalia sana masasi ilala ilishinda inalia plutôt, na mpaka saa ya ma 17h30 njo mimi nasikia inakuwa sio inapunguka, lakini tulishinda kabisa, tuko tunaona masasi ya mingi sana mu niveau ya Kibumba kule, lakini batoto yetu bazalendo banaendelea kujikaza, banaendelea kupigana kabisa ya kujikaza. Goma, nous sommes en deuil, gouverneur wa Goma haiko tena, amesha fariki kabisa rasmi, haiko kabisa. Ameisha kwenda kabisa. Yeyote atakayeniuliza kwa habari za Peter Chirimwami anaisikia kama naye Peter Chirimwami hayupo tena maishani, ameisha kutoweka, yaani ameisha kuenda kabisa, na hii ni shida kwetu sisi binadamu. Tuone kama hapa mambo iko namna gani. Peter Chirimwami kama vile mulivyomsikia, alikuwa gouverneur militaire na alikuwa ameongoza kabisa, aliongoza mji wa Goma mwaka mmoja na nusu ama mbili hii. Aliongoza kabisa vizuri na hakukuwa na shida. Alikuwa na projet za kujenga mabalabala, nazo kabisa ameacha haziyaisha, na alikuwa na utamu na uzuri wa kupenda nchi na amekufa kwenye mapambano. Baada ya masemi mingi sana ya watu wanasema alitaka kimbia, wengine wanasema ya kwamba alikosa gisi ya kukimbia, njo akasema acha aende tu kule kuvita. Wengine wakasema alienda kamata mafoto yenye ataonesha président de la République kama iko kuvita, bampatie franga. Donc mwenye anakufa banasemaka tu bya mingi. Hata mimi nikikufa sai mutasema tu bya mingi juu kifo inasemewaka tu na mtu mwenye anakufa njo banasemaka. Alors Peter Chirimwami hakukuwa na ubaya na mtu, hakukula kya mtu na kuiba kya mtu. Wengi wanasema ya kwamba alikuwa naye corrompu, lakini sasa anakufa. Banasema kama MONUSCO ilimkatalia kukimbia, balikatala kumkimbiza MONUSCO, alienda lomba MONUSCO gisi ya kukimbia, lakini MONUSCO ikakatala, ikasema hapana, ikakatala kabisa juu FARDC ilikuwa ingali mu ville ya Goma. Kia pili banasema ya kwamba Peter Chirimwami alikula rushwa ya M23 juu Goma ikamatiwe, ni ile banasema. Banasema vile ya kwamba alikula rushwa juu Goma ikamatiwe na nini na nini na nini, patati patata. Banasema mingi, lakini sina ukweli kwamba ni vile vilikuwa. Seulement tuko na ukweli moja ya kwamba hakukuwa napenda wazalendo waattaquer M23. Ile kabisa hayo Peter Chirimwami hakukuwa nataka wazalendo wafanye attaque ku M23. Wakati yote walikuwa nafanya attaque, bazalendo wanaenda fanya attaque yenye haiko officiel ya mapenzi ya wazalendo, yeye alikuwa na bakuya anabatombokea sana. Alikuwa makali, Alikuwa anakuya kabisa anatomboka kwa kila mtu kabisa, anatomboka anatomboka sana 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 sana. Naona watu wengi walizidi kuniandikia, wanazidi kuniambia habari za confirmation ya décès ya Chirimwami. Lakini bo vitu yote ni kama kawa, confirmation ya décès ya Chirimwami iko déjà, tunabambia kama Chirimwami ameisha kutoweka. Tunasalimu Mulindwa Rudahigwa, Mulindwa Rudahigwa, huyu ni ndugu yetu katika groupe yetu ya WhatsApp ambaye ni mpya. Tunasalimu Fredi, tunasalimu Amani Mugisho, tunasalimu Chizungu Jacques, tunasalimu na wengine Tresoro, tunasalimu Tresor kabisa, tunasema jambo kwenu nyote. Tunasalimu Dieudonné Sibon, kabisa huyu toto tunamsalimu, antuka tunasalimu wengi sana kama vile nani, kama Kadodoromi tunamsalimu kabisa, Tresor tunamsalimu kabisa, tunawasalimu nyote tukiwaambia kwa majina yenu tunawapenda sana kila moja. Tunasalimu hata Dominique Mushagalusa naye tunamsalimu, Kikulacho kumbe ni naye tunamsalimia kwa watu yuko na majina ya mzuri sana. Timote tunamsalimia naye, Papa Disma Bufule tunamsalimia, Nathanael tunamsalimia, yaani nyote tunawasalimia kabisa kwa roho moja ya upendo. Kolomboka anaendelea kuwapatia jambo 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 nyote kabisa. Mbikaye Jean II anaye.